Kitu usalama kinatajwa kuwa ghali katika maeneo mengi ulimwenguni, iwe katika maeneo ya biashara, familia na mashirika mbalimbali. Watu hupenda sehemu salama kufanya mambo yao, na ndiyo maana tunaona hata watu maarufu huzungukwa na walinzi katika kujihakikishia usalama. Leo katika pitapita zangu mtandaoni nimekutana na maeneo yanayolindwa zaidi ulimwenguni. Gereza la ADX Florence linatajwa kama ndilo eneo linalolindwa zaidi ulimwenguni. Hili ni gereza la wanaume la ulinzi wa juu kabisa lililopo Colorado, likiitwa The Baddest of the Bad. Wafungwa wanaofungwa hapa ni wale watu wanaoonekana kuwa tishio kwa Marekani, walilipa jina la utani la msafishaji wa kuzimu. Ulinzi wake unahusisha mbwa wa kushambulia wanaolinda katikati ya kuta za gereza hilo, fensi za waya za umeme zenye urefu wa futi 12, milango ya vyuma ya umeme 1400 inayofunguliwa kwa rimoti maalum, vifaa vinavyotafsiri hatua za mtu, kamera na vifaa vingine vya usalama. Kwa sasa wamefungwa watu kama Richard Reid, mlipuaji wa bomu la kiatu, magaidi 9 kati ya 11 wasuka mipango wa Zakaria Moussaoui, pamoja na Terry Nichols, mlipuaji wa bomu la Oklahoma. Sehemu ya pili inayolindwa zaidi ulimwenguni ni ndege ya Air Force One. Hii ni ndege ya rais wa Marekani. Ni ndege maarufu zaidi ulimwenguni ambayo inahesabika kama makazi mbadala ya rais wa nchi hiyo. Makazi ya maficho ya aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein jijini Baghdad yanatajwa kuwa ya tatu kwa ulinzi mkubwa zaidi ulimwenguni. Hili ni eneo lenye ukubwa wa yadi za mraba 2150. Eneo la Bahnhof na WikiLeaks ndani ya jiji la Stockholm ni sehemu ya nne inayolindwa zaidi ulimwenguni. Eneo hili lipo futi 100 kwenda chini katika mitaa ya Stockholm. Ni eneo kongwe la nyuklia, ni moyo wa data kwa data center zote. Hawa ni wasambazaji wa internet na ndio roho ya mtandao wa WikiLeaks, kwani seva zake zote zimefungwa hapo. Sehemu ya tano kwa ulinzi kuliko zote ulimwenguni ni benki ya England katika eneo la kuhifadhia dhahabu. Hii ni sehemu kubwa zaidi ya kuhifadhia dhahabu kwa Uingereza na ya pili kwa ukubwa duniani kutoka ile ya New York Store inayochukua tani 4600 mpaka 5152 za dhahabu. Sehemu hii ina mlango wa kuzuia mabomu na unafunguka kwa sauti ya mtu aliyeteuliwa. Ina ufunguo mkubwa wa hatua tatu.